Ili uwe mtu wetu wa kwanza kupata taarifa zetu ndani ya Bongo Konki TV, hakikisha kwamba umebonyeza neno lililoandikwa subscribe kwa rangi nyekundu, alafu itatokea alama ya kengele, nao pia ibonyeze. Hapo utakuwa umeungana na sisi kwa kukupa taarifa kwa muda muafaka. Asante.
Leo niko na story ambayo inamhusu Jacqueline WOLPER pamoja na HARMONIZE. Unajua zile yes, ukimzungumzia Jacqueline WOLPER umezungumzia tansia ya Bongo Movie, niko na maana kwamba filamu zetu za Kitanzania. Lakini pia ukimzungumzia HARMONIZE umegusa industry ya muziki wa Bongo Flava, kwa sababu HARMONIZE ni mwanamuziki wa muziki wa Bongo Flava ambaye anafanya vizuri sana kibongo bongo na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini pia kwa upande wa Jacqueline WOLPER, yes, tunamfahamu kupitia tansia ya maigizo ama tansia ya filamu za Kitanzania, lakini pia right now ni CEO wa kampuni ambalo yeye amelifungua, kampuni la fashion pamoja na urembo, unajua zile yes, na vitu kama hizo. Lakini pia kwa upande wa wahenga walimaliza kwa kusema hivi, ukiona wapendanao wanagombana, chukua jembe ukalime, na ukiona wapendanao wamerudiana, chukua kapu ukavune. Wakamalizaga kiivo na ikabaki misemo ambayo inatumika leo, kesho na kesho kutwa na mpaka kizazi ambacho kitakuja. Yes, kuyazungumza hayo yote ni kwa sababu hili ambalo naenda kulizungumza kwa siku ya leo ni kuhusiana tu na mahusiano ya HARMONIZE pamoja na Jacqueline WOLPER kama yamewaka moto sana. Unajua zile yes, tunafahamu hawa ni watu ambao walikuwa kwenye mapenzi kwa muda fulani na wakaja wakazinguana na kila mtu akawa na deal na maisha yake, nikiwa na maana ya kwamba waliachana na kila mtu akawa anadili na maisha yake. Ikumbukwe tu kwamba mwanzo mwanzo kipindi HARMONIZE anaingia kwenye game la music, unajua zile muziki wa Bongo Flava, tuliona akiwa na mahusiano na mwanadada Jacqueline WOLPER, na mahusiano hayo yalienda yalienda, mwisho wa siku mahusiano hayo yakawa yamevunjika na kila mtu akawa na deal na maisha yake. Na kwa upande wa HARMONIZE akawa amempata mwanamke, naweza kusema mwanamke mzungu, nikiwa na maana ya kwamba ile rangi yake, lakini pia ni mzungu kwa sababu anatokea nchini Italy, unajua zile yes, ambaye anafahamika kwa jina la SARAH, na maisha yakaendelea. Lakini pia kwa upande wa Jacqueline WOLPER tuliona mahusiano yake, alimpata mwanaume ambaye alifahamika kwa jina la Brown. Yes, mahusiano hayo nao yakaenda yakaenda, mwisho wa siku mahusiano yakavunjika. Yes, kwa upande wa HARMONIZE, kama vile ambavyo tumekuwa tukifuatilia maisha ya HARMONIZE, lifestyle ambayo anaishi HARMONIZE na mpenzi wake SARAH. Sasa kumekuwa na ukimya kidogo kuhusiana na mpenzi wake SARAH ambaye mpaka sasa hivi hayupo nchini Tanzania. Lakini pia stori hizo zilianza kuzungumzwa pale ambapo HARMONIZE alipata hatua ya kuwa anaenda kufanya show katika mji mmoja wa Marekani kule katika sehemu tofauti tofauti, na ikaonekana kutokumuona kipenzi chake SARAH, na pale ndo pale ambapo maneno yalianza kuzungumzwa kuhusiana na wawili hao kuachana, unajua zile la. Lakini pia kwa upande wa HARMONIZE alikuja kufanyiwa interview na akakanusha yale ambayo yanazungumzwa mtaani kwamba yeye na SARAH wameachana and all that, unajua zile yes, mambo yakaenda. Unajua siku zote kitu kikificha sana, lakini ipo siku tu kitaibuka na ukweli utadhihirika. So maisha yameendelea hivyo hivyo, na mwisho wa siku tukaja tukasikia SARAH na ujauzito wa HARMONIZE, mengi yakazungumzwa, lakini pia huo ujauzito mpaka leo mtoto hajazaliwa, huenda miezi 9 bado haijatimia. Sasa turudi kwenye pointi yetu. Sasa mahusiano ya HARMONIZE na ex wake, naweza kusema hivyo kwa namna moja ama kwa namna nyingine, yamerudi tena. Yamerudi tena kivipi sasa? Yes, kama umekuwa ni mfuatiliaji mzuri wa Wasafi Festival ambayo pia wameizindua pale mkoani Mtwara kwa kina HARMONIZE, unajua zile tarehe 24 ya mwezi wa 11 ya mwaka 2018 tulimuona Jacqueline WOLPER, by the way, alikuwa maeneo ya kule, na kama mambo mengi yalizungumzwa, na kama ulibahatika kuona lile hagi la hawa watu ambao walikuwa wameachana kwa muda mrefu, unajua zile hagi fulani hivi amazing, unajua zile yes. Lakini pia tuliona pale Morogoro the way ambavyo HARMONIZE alizima taa pale jukwani na kumuita Jacqueline WOLPER, na kuna maneno ambayo aliyazungumza na kusema kwamba anarudia na rasmi na mpenzi wake Jacqueline WOLPER. Sasa mengi yamekuwa yakizungumzwa sana. Sasa kwa upande wa Mange Kimambi, mwanaharakati all the way kutokea Marekani, unajua zile yes, Mange Kimambi ni Mtanzania lakini pia anaishi Marekani. Sasa Mange Kimambi kaja na ese moja ndefu sana kuhusiana na kila ambacho kinaendelea kwa HARMONIZE pamoja na Jacqueline WOLPER. Ikumbukwe kipindi wameachana HARMONIZE na Jacqueline WOLPER, Harmonize kuna maneno fulani hivi ambayo alikuwa anazungumza yakamkashifu Jacqueline Wolper. Kama unavyojua kwenye mahusiano siku zote wanapotaarafiana wapenda nao huwa kuna mengi ambayo yanazungumzwa. Unajua zile kupondeana kupo kwa hapa na pale na vitu kaa hizo. Sasa kwa upande wa Mange Kimambi, kile kitu ambacho amekiandika, ukumbuke kwamba inaposemekana kwamba kumbe Harmonize na yule mpenzi wake SARAH ni kwamba wameachana, na yule SARAH right now anadili kabisa na maisha yake, na ndio maana Harmonize anafanya hivyo kwa ajili ya kurudi kwa Jacqueline Wolper kwa mara nyingine tena, kwa sababu huku tayari ameshapigwa kibuti, na inasemekana kwamba mama yake na SARAH alitoka kule Italy na kuja nchini Tanzania eti na kuja kumfukuza Harmonize. Hayo ni maelezo ya Mange Kimambi, kumfukuza Harmonize pale kwenye ile ghorofa ambayo walikuwa wamepanga, nikiwa na maana kwamba departments. Unajua tuna masters siku zote sehemu ambazo wanakaa zinakuwa ni classic. Sasa mama yake na SARAH alikuja nchini Tanzania na kumfukuza Harmonize pale ambapo alikuwa wamepanga, nikiwa na maana kwamba pesa zote alikuwa analipa SARAH, unajua yes, na vitu kama hizo. Na ikumbuke kwamba Mange Kimambi anaongeza na kusema kwamba hata ile akaunti ya Instagram ambayo anaitumia SARAH haitumii SARAH, na kile kitu ambacho kinakuwa kinaandikwa kupitia ile akaunti ni kwamba anaitumia ni Harmonize. Yani kwa sasa SARAH yupo kivyake kabisa na anakula raha na watu ambao wanampenda na kumjali, tofauti na Harmonize ambaye pia amekuwa akipretend kwa SARAH kutokana na the way ambavyo SARAH alivyo na pesa, unajua zile. Yes, kiukweli mambo mengi ambayo ameyazungumza Mange Kimambi akimwasa tu kwamba Jacqueline Wolper kwamba asimrudie Harmonize kwa sababu Harmonize anatafuta kiki kutokana na kwa sababu kule kwa SARAH ameachika, unajua zile. Yes, mengi sana yanazungumzwa kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na haya mahusiano ambayo wanao kama yanashika hatamu na moto kama umewaka hivi, unajua zile. Yes, sasa sisi tukasema Jibebe TV sisi kina nani? Wacha tukusogezee hii story na wewe pia uwe ni miongoni kati ya watu ambao unaifahamu. Ni kwamba tu Mange Kimambi anamuasa Jacqueline Wolper asimkubalie Harmonize kurudiana naye kwa sababu ajaribu kukumbuka kile mwanzo the way ambavyo Harmonize alivyokuwa anamkashifu kipindi kile wameachana. Endapo sasa Jacqueline Wolper ataamua kukazia na kurudiana naye, huenda akaja akamtokea makubwa zaidi tofauti na yale ya mwanzo ambayo yalimtokea. Kiufupi tu ni kwamba Mange Kimambi ameandika maelezo marefu sana, lakini pia hicho kitu ambacho nimekupa ndio kile ambacho Mange Kimambi amekiandika, lakini pia aliongezea na kusema kwamba hata lile sakata ambalo lilitokea la SARAH kufanya mapenzi na Mwarabu Fighter lina ukweli 100% kabisa, unajua zile. Yes, huenda ni moja kati ya vitu ambavyo kweli unajua siku zote wanasemaga lizungumzwalo lipo na kama halipo basi laja. Yes, right now let me sign out next time. Bye bye.